Na fresh kabisa.
Uko vizuri?
Ipo poa.
Naona tupo katika dirisha kubwa la usajili, mambo ni mengi kweli kweli.
Yeah, of course.
Young Africans, tuanze na timu yako pendwa. Young Africans bwana, mmeshusha Chuga.
Chuga miongoni mwa usajili ambao wa kuokoteza okoteza, sio usajili ule ambao watu wengi walitarajia ambao unaweza ukaleta impact ndani ya timu. Chuga bwana, tumesajili kwa sababu tu ndo sheria inatakiwa usajili, lakini ninavyoona yule ni mchezaji wa bei za jioni kabisa, yani ambaye hatoleta impact yoyote kwenye klabu yetu, umeelewa? Timu kubwa yoyote huwa inafanya usajili wa wachezaji ambao daraja lao ni la juu kama wanavyofanya wenzetu Simba. Wenzetu Simba amchukua Chilambo, mchezaji mzoefu, amecheza muda mrefu, ambaye anaweza akacheza kwenye klabu yoyote ndani na nje ya Tanzania. Wamemchukua Kevin Nation ambaye anaweza akazima popote, yani unaelewa. Kwa hiyo timu kubwa huwa inafanya usajili wa design kama hiyo, sio ili mradi kusajili, no, wanafanya usajili wa wachezaji wazuri ambao wataleta faida kwenye klabu. Yeah.
Mnyama Simba anaendelea kushusha vyuma vyake msimu huu. Umemzungumzia hapo Chilambo, beki yule.
Beki ya pembeni yule Chilambo anajua sana, akipumzika Shomari Kapombe anaingia Chilambo.
Fullback.
Hao wote ni mafundi, wanazima vizuri, wanaenda kupiga cross kule mbele, wanapiga tackling. Ni aina ya wachezaji fulani ambao kwenye timu yoyote unajua wewe ya Afrika ambayo inashiriki mashindano ya CAF wanazima na wanapata namba bila wasiwasi wowote.
Ndio. Msemaji wako Ali Shabani Kamwe alisema safari hii ama usajili wa safari hii unaenda kimya kimya, hawataji muda wala saa, yani hakuna zile hamasa, mnashusha.
Ndo hizo ndio dalili za anguko. Yani kama unasajili wachezaji ambao hawana majina, wachezaji ambao hawana attention, wachezaji ambao hawana ushawishi kwa mashabiki, huwezi kufanya matangazo, huwezi kuandaa watu. Ili uandae watu lazima kije kitu ambacho walikitarajia, kitu ambacho kitawashtua. Lakini unawaandaa watu alafu unakuja kumtambulisha Chuga, nani ambaye ataandaa muda wake saa 7 za usiku wasubiri utambulisho wa Chuga? Haiwezekani. Kwa hiyo wanafanya vile ni kwa sababu aina ya usajili ambao tutaufanya mwaka huu ni usajili wa wachezaji ambao bei zao ni za jioni, bei ambazo zimekufa, wachezaji wa kokota okota, yani wale simu moja green Joe anakuja na msainisha, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi sishangai kutowaweka attention ya mashabiki, ni kwa sababu ya wachezaji ambao tunawatambulisha, sio wale wachezaji ambao mashabiki au wapenzi wa mpira walitarajia waje kwenye klabu yetu ili waweze kuleta chachu ya ubingwa either wa CAF au ubingwa wa ligi kuu.
Msimu uliopita mlikuwa na nini? Wanasema mnaogopa misumali, mkianza promotion inakuwa kubwa, alafu wanakuja misumali.
Mchezaji mzuri hamnaga misumari. Mchezaji mzuri mwanaisha waga hakuna misumari. Mchezaji mzuri, yani mpira kwanza uchawi hamna kwenye mpira, unaelewa? Basi tu watu wameweka hicho kitu kwa sababu kutafuta sehemu pa kujifichia kichaka. Lakini mchezaji mzuri ana perform vizuri. Mchezaji kama Okello, kaja dirisha dogo, kafunga goli za kutosha, assist nyingi, umeelewa? Kaweka historia ambayo kila mechi zile za mwishoni anatia goli mbili, goli mbili, goli mbili. Ndio mchezaji mzuri huyo. Ukiona mchezaji acheze vizuri alafu akiingizia stori za uchawi, huyo hakuwa mzuri. Umeelewa? Tumewaona akina Vincent Oula, tumewaona akina Faisal, tumewaona wachezaji wengi wa ligi kuu wanafanya vizuri bila kuogopa haya mambo ambayo wao wanayasema ya uchawi. Kwa hiyo tatizo kubwa la kutowatambulisha hao wachezaji au kuweka attention kwa mashabiki ni kwa sababu ya kuogopa kwamba aina ya wachezaji ambao tunawatambulisha hawana ule ukubwa ambao watu wengi walitarajia.
Kauli mbiu yenu msimu huu mnasema mwakani tena, kwa maana mnaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tarehe 12 mnaenda kukutana na mnyama Simba kwa ajili ya ufunguzi wa ngao ya jamii.
Hii mwakani tena hii tuwe makini wasije wakaitumia Simba. Maana Simba ninavyowaona msimu huu, namna ambavyo watu wanaokuja pana akina Keresto wale sio akina nani, wachezaji fulani hivi wanaogopesha. Hii kauli ya mwakani tena wasije wakaitumia Simba kuja kuchimba dawa pale Jangwani. Maana wao wamesema mwakani tena tunakuja kuchimba. Sasa naogopa yani mwakani tena isije kama tumewarahisishia wao. Sasa tuangalie itakuwaje, lakini namna ya usajili tunaofanya msimu huu, hata kama tukimaliza nafasi ya tatu tutakuwa tumejitahidi. Nafasi ya tatu yani tutakuwa tumejitahidi sana, lakini
Master Code bado mapema sana.
bado mapema. Lakini mpira si mchezo wa wazi, na mpira si wanacheza wachezaji. Kwa hiyo unaangalia wachezaji ambao wanakuja, unaangalia aina yake, quality, unaangalia uwezo wa wachezaji. Unaenda kusajili mchezaji Fountain Gate, timu ambayo ilibaki hivi kushuka daraja, unategemea atakupa kitu, umeelewa? Kwa hiyo usitegemee kama hao wachezaji wanaokuja kuna kitu atakupa kizuri, sio kweli. Yeah.
Sio kweli.
Sio kweli. Yani wachezaji tunawasajili hawa Hamna sana msimu huu. Tunaenda kumaliza nafasi ya 5 mpaka ya 6.
Tarehe 12 mnaenda kukutana na mnyama ambaye hivi sasa anaonekana ana uchu wa mafanikio.
Ya of course mnyama anaucha mafanikio na tayari ameonyesha hiyo kitu. Tayari ashachukua ubingwa wa CRDB, hata ubingwa wa ligi kuu msimu huu alikuwa anauchukua, lakini ndio zile nini zile ule wanasema nini, si waamuzi wanakosea kosea. Kwa hiyo imewapa Simba wasichukue ubingwa wa ligi kuu, lakini Simba walikuwa wanabeba mashindano yote ya ndani kwa sababu ya umakini na usajili ambao waliufanya. Wewe umeona akina Libasi wale, wakina Oula pale katikati, akina Mwalimu, umeelewa, kuna akina Mpanzu, timu fulani hivi ambayo imekamilika kila engo. Yaani hakuna sehemu ambapo utakimbilia, si unaelewa? Sasa unasajili wachezaji ambao hawaeleweki, mchezaji kama Chuga, Simba wanaokuta akina Rushine, wana akina Kapombe, akina Chilambo, Simba akina Duchu kule, Huko kuna kina sijui Mligo, sio akina Kibabage, nani anapita kwenye ukuta? Hakuna mtu ambaye anaweza akathubutu kuweka pua yake hapo. Kwa hiyo naona kabisa Simba safari ile kauli yetu ile ya mwakani tena wanaenda kuitumia wao, mwakani tena anakuja kuchimba dawa tena.
Jangwani bwana.
Jangwani anakuja kuchimba tena mwakani, kwa sababu sioni namna ambavyo maybe kidogo Azam naona anasajili wachezaji wazuri, wanachukua Stellenbosch kule, kaenda si wapi, analeta wachezaji kidogo ambao wanaanza wakaleta upinzani, lakini sisi masuala haya kwamba yani sitaki kuamini kama tumekosa hela kabisa tunaenda kusajili Fountain Gate.
Si ndio kwanza mmeanza, lakini Master Code.
Huo ndio aina ya usajili, yani hiyo ndio aina ya akili apata ufanye msimu.
Kuna vyuma inasemekana vipo nyuma ya pazia kule.
Chuma gani Aziz Ki? Kwa sababu anasemekana ni Aziz Ki, na Aziz Ki ambaye tayari ashachoka, ambaye hawezi kukupa kitu ambacho watu wengi wanatarajia kama alichokuwa nacho mara ya kwanza. Nyuma alikuwa na kitu kweli, yani Azizi, lakini sasa hivi hata kama akirudi bado hawezi kufanya vile ambavyo alikuwa anavifanya siku za nyuma. Kwa hiyo sioni namna ambavyo tutaweza kumaliza nafasi ya kwanza au ya pili kwenye klabu yetu ya Yanga msimu huu ambao utaanza rasmi 26 27.
Ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutoka siku hii ya leo. Kariakoo Derby tarehe 10 Oktoba.
Tarehe 10 Oktoba, kabla tarehe 10 kuna mechi tarehe 12 ya ufunguzi. Hii mechi ya ufunguzi hii ndio itakuja kuleta taswira rasmi ya ligi itakavyokuwa. Kwa sababu hii mechi naona kabisa Simba anakuja kutuumiza tena, na ubaya zaidi safari hii mechi zinachezwa wapi ujue, nakupa exclusive. Mechi zinachezwa pale pale uwanja wa Uhuru. Hakuna tena KMC wala hakuna Meja Isamuhyo. Kila kitu kinamalizikia pale pale. Simba amechagua pale na sisi Yanga tumechagua pale. Kwa hiyo mechi za nyumbani zote tunazichezea uwanja wa Uhuru. Sasa pale hapana nyumba ya nyeupe wala hapana nyumba ya maajabu. Kwa hiyo kama tuliwakimbia JKT, tujitahidi kuumia. Kama tuliwakimbia Simba tukatoka nje ya uwanja, tujiandae kuumia. Sasa naona kabisa safari hii Simba atatuacha kwa alama nyingi, kwa sababu hakuna namna nyingine. Sababu sisi tunaamini sana kwenye ulozi. Naamini kwenye ulozi, tunakimbia uwanja, wale wazee wanamwaga mwaga maji yale mimiminika vile. Sasa mimi ninachojaribu kuwashawishi wanayanga wenzangu, tujiandae kisaikolojia. Msimu huu ligi itakuwa ngumu na msimu huu tunaweza tukakosa kila kitu.
Msimu huu
Msimu huu ligi itakuwa ngumu kwa upande wetu na tunaweza tukakosa kila kitu ambacho tunaenda kuwania, kama ni ligi kuu, kama ni CRDB, kama ni Champions League, vyovyote yani. Sababu nimeona hata huku Kagame Cup pia tumejitoa baada ya kuona kabisa kwamba kule Simba nao watashiriki. Tukaona hapa sasa, hapa tutaanza kuaibika mapema. Cha kufanya tujiengue huku, tuwaache wao, umeelewa? Tuwaache wao wakashiriki. Kwa hiyo kule tumefanikiwa kuwakimbia, lakini kuna tarehe 12 kuna kipigo, tarehe 10 Oktoba kuna kipigo na vitu vingine huko mbeleni ambako watu wezi kujua kama tutakutana nao kwenye CRDB au mzunguko wa pili ligi kuu. Yeah.
Lakini bingwa mtetezi humuoni msimu huu.
Bingwa mtetezi sisi Yanga sioni. Kwa hata ubingwa wenyewe safari hii tumeuchukua kwa sababu ya makosa tu ya waamuzi, sio ule ubingwa ambao watu wengi waliwishi kuuona kwa ubora wa wachezaji.
Mechi tatu za mwanzo Young Africans mnaanzia zote ugenini.
Ya, ni sawa ya kawaida tu hilo. Hata Simba si walicheza mechi 5 ugenini, umesahau? Simba amecheza mwishoni huko mechi 5 ugenini, walienda Arusha, wakaenda sio Kigoma, wakaenda wapi? Mechi 5 ugenini. Hata sisi tukicheza 3, kwanza itatupa faida kwetu. Hata baadaye tunakuja tunacheza tunamaliza nyumbani kwa mechi nyingi. Kwa hiyo inakuwa na faida mzuri kuliko ile ambayo ya kucheza nyingi away mechi za mwisho. Yeah.
Shukrani sana Master.
Asante sana.
Asante.